Unaifahamu vipi Israeli na Palestina? Kwa sababu sasa hivi tumeona kwamba vita imeendelea, watu wanakufa. Sasa tunataka tufahamu kitu chochote kutoka kwako.
Kuna mitazamo ya kidini, kuna mitazamo halisi. Sasa ukitazama mambo ya kidini, watu wengi wanarudi kwenye upande wa Ukristo na Uislamu. Wale bado watu wanayo thamani. Kwamba Ukristo na Uislamu Mungu hakuruhusu wauane. Tuone thamani ya utu. Dini zimekuja baadaye. Wale ni watu hawapaswi kuuana, wanatakiwa wakae pamoja. Hatutafuti historia huko, lakini wakae pamoja kwa kusikilizana, ndio kinachotakiwa. Sisi tuwaombee, tusirudi kwenye ushabiki wa dini ujue. Kwanza Israeli wenyewe wengi sio Wakristo. Sasa Wakristo wakati wanahemuka, tuiombee Israeli. Kwamba wanajifanya kama Israeli Wakristo.
Ni Wayahudi.
Wayahudi sio Wakristo ujue. No. Wakristo wachache sana. Kwa hiyo tuiombee, tuwaombee waishi pamoja siku moja. Ndio cha msingi kuliko kuvutana kwenye mambo ya dini. Uhalisia wale ni familia moja. Wana babu mmoja Ibrahimu ujue. Ile familia moja inayopambana. Kwa hiyo Mungu atengeneze kwa wale watu kuelewana ile thamani ya utu kwanza. Kuliko mambo ya dini. Haya mambo ya dini wakati mwingine ya kijinga jinga yanatugawa sana. Tumerudi hawa wanarudi huku, hawa wanarudi huku, wanaona kushangilia eti kuuawa kwa watu. Sasa mtoto mdogo wa miaka 2 anajua dini wapi? Anauawa bila hatia ujue, miaka 2. Na wakati mwingine hana kosa, amezaliwa upande wa Uislamu, hakuchagua. Hana kosa mtoto wa miaka 3 hospitali amezaliwa upande wa Kristo, hakuchagua. Kutafuta mahistoria ya ovyo ovyo yasiokuwa na maana hayana maana. Tutafute kwamba hawa bado ni watu, watu wa familia moja hawa, wa babu mmoja Ibrahimu, wanatakiwa kukaa pamoja, akina Ishmaeli na Isaka hao wakae pamoja. Hiyo ndio historia ya maana kuliko hizi nyingine hizi za si mwaka 47, si mwaka gani. Haya mambo ya ovyo ovyo ya kutengeneza uhalali kwamba hawanauawa ni halali wauawe, kwamba hii ni nchi yao Mungu amewapa. Sawa, wale ni ndugu zao. Kwa hiyo ni vizuri, mimi sipendi kuzungumza mambo ya dini sana, si historia gani. Hizo historia haziwezi kutufanya kuhalalisha kuuawa kwa watu. Haiwezekani, hata ikiwaje haiwezi kuhalalisha kuuawa kwao. Unakumbuka hata wakati fulani nchi za nje kwa waliuawa Mwafrika huko, mbona watu waliandamana hata kama sio asili ya nchi yake, lakini waliona thamani ya mtu. Tuione thamani ya mtu bila kujali tuna dini gani, sio tuiombe Israeli, sio tuwaombe nani. Hatuwezi kuombea mtu anayeua watu. Kutangaza injili wakati wa kuuana ilishapita tayari. Na ndio maana hata leo ukifa kwa ajili ya injili huna akili. Aliyekufa mara moja mwishoni msalabani Yesu. Sio tuhubiri injili ya amani, sio lazimishe kufa au lazimishe kufungwa ndio onekane mtu wa imani. Unafanya kusudi tu unaumia bure na Yesu uko pale pale ujue. Aliyekufa mara moja msalabani Yesu amemaliza ya watu kufa kufa bila sababu. Na sisemi kwamba watu wasife, kama kuna mazingira ya watu kufa kwa ajili ya injili na mazingira magumu, hiyo sawa, lakini usilazimishe kufa. Eti nakufa ndio unaonekana mtu wa imani. Unalazimisha kufungwa eti. Unapromosha mitusi ili ufungwe uonekane mtu wa imani. Utafungwa bure na Mungu yuko pale pale, huna akili. Tunatakiwa injili ya amani na injili ya amani. Kwa hiyo mimi nafikiri hawa watu tuwaombee, wale ni familia moja, bila kutafuta vihistoria vyovyote havina maana kwamba sio alitoka nchi ya Ukaldayo akaja akapewa hivyo hivyo. Havihalalishi kuuawa kwa watu, havihalalishi hivyo vitu kuuawa kwa watoto ambao hawajui hata maana ya dini. Unapiga bomu hospitali kwa watoto wadogo, wanajua nini? Wasio na hatia, alafu unaanzisha vihistoria visivyokuwa na maana, unaweka vibendera huku tuiombee si nini. Haya mambo ya kijinga kabisa, ujue kutokuwa na ufahamu. Mimi wakati mwingine siombei hayo. Huwezi kunilazimisha kuombea, sio tuiombee Israeli, wajiombee wenyewe. Mimi naombea popote Israeli ujue. Kwamba Israeli sio kule. Sisi wote watoto wa nini wa Yakobo, sisi wote ni Israeli. Kutofahamu watu wengine wanafikiri Israeli ni kule. No. Baada ya kupewa jina la Israeli Yakobo, sisi wote tunamwamini Yesu wana Israeli ujue. Watoto wa Israeli. Kwa hiyo tunahitaji kuiombea hata nchi yetu kama Israeli. Sio kwamba tunaombea pale tu na vibendera watu makanisani. Sio ni alama yetu msalaba, sio kibendera cha Israeli ujue. Alama yetu ya ukombozi msalaba, sio bendera ya Israeli. Unakuta watu wameweka vibendera huku kanisa, kanisa kuna vibendera vya Israeli. Haya mambo ya hovyo kabisa ujue. Mambo ya kijinga, na ukiongea hivyo wanakasirika kwa sababu watu huo ni mradi. Peleka watu Israeli kupata hela mradi. Sasa ukizungumza namna hiyo wanakuona kama huna maana ujue, kwamba hueleweki. Na wako watu ambao makundi fulani, makundi yao ambayo Israeli ni wakienda kama hivyo wameenda mbinguni. Wanazamishwa kwenye mto Yordani, wananena kwa lugha. Maji yenyewe machafu hayo unanena kwa lugha. Mimi nawashangaga ujue watu yani kama wametekwa akili. Yani kama msikule yani. Mpaka naangalia hawa. Maji hayo. Watu tunauana. Hapa Israeli popote tulipomwamini Mungu ni Israeli.
Na kuiombea Israeli, kumwombea mtu aliyemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ndio Israeli kwa leo. So hatuwezi kuombea watu wanaouana, wanaua wenzao. Sasa hivi haikubaliki, ujue. Haikubaliki kuuana, watu waishi kwa amani. Tuwaombee waishi kwa amani. Tusifanye ushabiki wa kidini. Au kama ushabiki wa mipira ujue. Mtu mmoja alinitukana da moja mambo ya mipira. Mimi ya mipira wapi na wapi? Ananilazimisha niwe klabu fulani ujue. Nilipokataa ananitukana ujue. Yaani nikaona huyu ana mapepo ujue. Na wakati mwingine watu ndio maana wanabeza mambo ya michezo kwamba watu wa matusi matusi ujue. Lakini wanaharibu watu kama hao ujue. Wanataka kunitengenezea ushabiki wa Israeli au ushabiki wa mipira. Ish, unalazimishaje mimi?
Au wa Palestina.
Wa Palestina. Ni mshabiki wa Palestina. Mambo ya kijinga tu ujue. Kwamba watu wanauana, watoto wadogo wa miaka 3 4 hawajui hiyo, hawana hatia ujue. Wanauliwa tu, hawahitaji historia hiyo, wamezaliwa hapo. Miaka na miaka wanaenda wapi? Hawahitaji historia hiyo. Wanahitaji historia hivi vya miaka nyuma walikuwepo. Ndio ile mwana kondoo, mbwa mwitu anamla mwana kondoo. Yeye ana mbwa mwitu anakunywa maji, mwana kondoo anakunywa maji kule anakokwenda kwenye mfereji. Mbwa mwitu anakunywa huko anakoanzia kwenye chemchem, lakini anamwambia unanitibulia maji. Nakutibuliaje mimi maji yako ninayachafua vipi? Mimi nakunywa huko anakokuja huko. Anataka kumla tu, anatafuta sababu ya kumla ujue. Unanivuruga huko unachafua maji. Wakati wewe ndio unakunywa huko kwenye chemchem. Mimi nakunywa huko anakokwenda. Akamwambia basi kama sio wewe kuna babu yako ndo alinivurugiaga maji miaka ya nyuma. Sasa mimi nilikuwa sijazaliwa. Anasema pamoja na hivyo babu yako hata kama uko hujazaliwa na leo ninakutafuna. Akamtafuna ujue. Alimtafutia visababu tu. Hawa watoto wakati wadogo hawana hatia ambao walihitaji kuishi kwenye nchi ile, hawakumbuki hata hiyo historia, sio wametoka wapi, hawana kosa lolote, vizazi vimepita. Hawa wanahitaji maombi ya watu hao waelewane. Tufanye maombi watu hao waelewane, waishi pamoja. Watu hao watafute amani. Lakini mambo hata makanisani tunashangilia ujue wakati mwingine kwamba tunaombea. Utakuta watu wa huko upande mwingine nao wanashangilia. Haya ni mambo ya kuvurugikiwa ujue. Ni mambo ya kukosa utu, ni mambo ya kukosa ufahamu juu ya Injili, kwamba sio wakati wa kushangilia kuuawa kwa watu leo. Ni wakati wa kushangilia watu wampokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha, waokoke waende mbinguni. Tukishangilia kuuawa wanaenda jehanamu, sisi tumewasukuma kwenda jehanamu. Mtu muovu ukimwacha damu yake itadaiwa mikononi mwako. Tunaposhangilia maombi ya ovyo ovyo, watu hao wanauana, damu yao itadaiwa mikononi mwetu siku ya mwisho. Kwa hiyo wakati mwingine mimi sioni injili ya historia, nataka kuona injili ya watu ambao hawahusiki na hizo story, hiyo historia hawahusiki, wamezaliwa. Mimi nimezaliwa kwa kabila langu ndio unanihukumu, mimi nahusika wapi? Kamhukumu baba yangu na mama yangu ndio walionizaa ujue. Ungesema nizaliwa kwa kwenu Mpitimbi au na nani? Lakini sasa nimezaliwa hapa Dar wakati mwingine, sasa wewe unanihukumu kwa ajili ya nini? Unanionea tu, nimezaliwa pengine mfupi, sasa unanihukumu kwa ajili ya nini? Kama hukumu baba yangu na mama yangu, umezaa mtoto mfupi, unanitukana kwa ajili ya nini?
Kwa hiyo Israeli na Palestina tuwaombee waachane, waache hiyo vita.
Waache hiyo vita. Sasa ndio maombi yetu kuliko ushabiki ujue sio kuwa na maana. Kwa sababu hawa ambao leo wanauana hawakuwepo, wengi hawakuwepo wanaokufa. Hivyo vistori vyao hivyo haviwahusu ujue. Wamezaliwa pale, wanaenda wapi? Mimi nimezaliwa hapo, nataka niende wapi sasa? Na sijui. Wewe unanionea tu unajua. Mimi nimezaliwa mfupi hivyo, utanipeleka jimu waninyoshe. Kagombana na babangu na mamangu ujue. Mimi nanihusu nini? Kwa hiyo wakati mwingine haya mambo ya imani ya ushabiki shabiki na mafundisho ya hovyo hovyo ujue, mafundisho ya story story, mafundisho ya kufikirisha watu kuchukiana, sio sahihi. Sio sahihi. Sisi ni familia moja. Sisi bado watu machoni pa Mungu. Sisi bado tuna thamani. Hatuwezi kugombea ardhi, hakuna atakayebaki nayo. Tutaondoka, tutaiacha hiyo. Tunauana bure tu. Mwenye ardhi yake ametulia Mungu. Sisi tunauana.
Na wale ni ndugu wale.
Wale ndugu watoto wa babu mmoja Ibrahim. Wewe tu ni wale wanaogombana ujue ni ndugu. Ndugu kabisa wale wanagombana. Sasa sisi tunashangiliaje ndugu wanagombana? Tunataka kuwagawa kama vile sio ndugu. Sio sahihi ujue. Ni dini tu, hayo mambo ya dini ndio yamewafanya waonekane kama sio ndugu. Sasa kama dini inatutenganisha, dini inatufanya tuuane, ina maana gani? Sina nafuu isingekuwepo. Ina maana gani dini? Yaani mimi na wewe, wewe umekuwa dini nyingine, ndugu yangu tumezaliwa pamoja, mimi dini nyingine, alafu tunauana. Kuna maana hiyo dini? Haina faida hiyo dini. Dini ya mauaji, dini gani?
Lakini pia vita vyao vimekuwa ni mara kwa mara. Unahisi tatizo liko wapi? Kuna baadhi ya watu wanajichomeka.
Sasa ndio hizo imani za kidini ujue.
Imani mbaya mbaya za kidini hizo sio imani za utu. Dini bila ya utu ni hatari sana. Dini hizo unafanya kama umechanganyikiwa, ujue. Unajiona kama unaenda mbinguni ukiua wengine. Mafundisho ya ovyo ovyo ndio yanaleta shida hiyo. Hata mtu asemeje, lakini mafundisho ya ovyo ya kidini wakati mwingine. Mafundisho yanayopandikizwa ya ovyo ya kutokuona thamani ya mwingine, kwamba anafaa kuuawa, anafaa kuchinjwa. Halafu unajihakikishia kwamba kwa kufanya hivyo unaenda mbinguni. Si mbingu gani hiyo? Mimi hata sijaelewa. Labda mbingu ziko nyingi ujue. Lakini mbingu unajua mimi, heri wenye moyo safi watamuona Mungu. Sijui heri wanaoua sijui mbingu gani. Mathayo sura ya 5 mstari wa 8, heri wenye moyo safi kwa maana hao watamuona Mungu. Sasa wanaoua kuna moyo safi, kuna kumuona Mungu hapo? Hamna hiyo. Haya mafundisho haya hata huku wakati mwingine nchi zetu za Kiafrika kuna mihemuko ya namna ya kidini dini hiyo. Watu wanashangilia kuuawa. Watu wanashangilia kuona watoto wadogo wakichinjwa, wanashangilia, wakipigwa mabomu wanashangilia. Lakini mafundisho ya kidini dini yasiyokuwa na maarifa, bado maarifa kwamba tunachogombania hakuna cha maana. Ardhi hii, ardhi tutaiacha hii. Hatukuja bila kitu, tutaondoka bila kitu. Paulo anaandika kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 10. Anaandika, walakini utawa na kuridhika ni faida kubwa. Maana hatukuja na kitu duniani, hatuwezi kutoka na kitu. Ukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivi. Lakini hao watakao kuwa na mali wanakuwa katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru, ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Mstari wa 10, maana shida moja ya mabaya kila nalo ni kupenda fedha. Hadi wengine washikamana nayo wamejitenga na imani na kujichoma na maumivu mengi. Anaandika Suleiman katika Mhubiri sura ya 5 mstari wa 13. Anaandika, kuna balaa mbaya sana niliona chini ya jua, nayo ni hii: mali alizoweka mwenye kwa kujinyima, mali zilizopotea kwa bahati mbaya, na akiwa amezaa mwana hamna kitu mikononi mwake, alivyotoka tumboni mama yake tupu tupu, atarudi vivyo kama alivyotoka, wala asichume kitu kwa kazi yake. Hii ndio balaa mbaya sana chini ya jua. Ndio maana watu wa imani nyingine nawapenda kweli. Ukifa na kukamua, usiondoke na chipsi zao. Ne, usiondoke na sausage, ukuja na kitu unapigwa mkamuo. Sisi ndio wanatuacha tuondoke na kitambi, utaondoka bila kitu. Ukuja na kitu na utaondoka bila kitu. Kila kitu unaacha. Tunapambania vitu vya kuviacha. Tutengeneze ufalme wa mbinguni. Hata nikifa leo bado yako maisha ya milele. Kuliko na uwana hapa itamfaa nini mtu aupate ulimwengu wote, Yesu alisema. Halafu akaiangamiza nafsi yake na jehanamu. Nipate vitu vyote duniani lakini naenda jehanamu, kuna faida gani? Kwa hiyo tunahitaji mafundisho ya namna hiyo kwamba tuishi pamoja hapa. Tunapita kama maji ya mto, tunapita kama kivuli. Mauti inatuchunga, anaandika kwenye Zaburi ya 100, Zaburi ya 49. Mauti itawachunga na kuzimu kuna wasubiri. Kwa hiyo nafikiri mambo ya akili mbaya tu wakati mwingine, mafundisho mabaya mabaya, mapandikizo mabaya mabaya ya miaka na miaka, mihemuko ya kidini, hamasa za kidini za kutokuona thamani ya mtu, kutamani kuua kana kwamba unamtumikia Mungu. Aliandika Mtume Paulo, wengine wakiua wanaona kama unamtumikia Mungu. Hata Paulo mwenyewe alipokuwa anaua watu alifikia anamtumikia Mungu. Ndipo Yesu alipomtokea, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Na alikuwa anakwenda kuua watu, aliona kabisa anamtumikia Mungu. Mafundisho ya ovyo ovyo akajua utaona kama tunamtumikia Mungu watu kuuawa. Ngoja ije kwetu, ingepigwa bomu kwetu. Kule tunashangilia watoto wadogo na mimi nausikia vibaya sana. Watoto wasio na hatia, hawajui lolote ujue. Hawajui hata hiyo historia yenyewe. Wamezaliwa pale, wanaenda wapi? Ndio swali langu. Maisha yote wamezaliwa pale, waende wapi? No. Kwa hiyo kuna watu wanaoamsha mafundisho ya kidini ya ukatili na uuaji, ndio wanaamsha hivyo vitu hivyo.
Okay, sawa. Nashukuru sana kwa time yako. Maneno mengi tumezungumza, umetoa elimu nyingi sana kwa watu ambao wanakutizama.
Amen, amen, amen. Ubarikiwe sana.
Okay, asante. Mpenzi mtazamaji, tulikuwa bwana na mchungaji wetu Hananja, au sio bwana? Tumepiga stori nyingi sana, lakini pia kitu kikubwa ni kwamba amezungumza mambo ambayo yanaendelea huko Palestina na Israeli. Nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele.
Emax Media man, usiache kusubscribe man. Nawaambia ukweli man, mtu asiye subscribe man, namkamia man, na nikikukamia man uamki man. Naitwa Bonsina man, aka Malila Boy man. Alafu nani unajua naitwa sasa hivi man? Luta Khan, Luta man, Bombo Cat, yo man, Meme man man, Lopo Khan. Nawapenda sana man.